Kuchukua fursa hii kuwakaribisha wanahisa wote wote nchini kuhudhuria semina hii, lakini wakaribishe tena vile vile kuhudhuria mkutano mkuu, kwa sababu tuna imani kupitia AGM wanahisa wanajadili mipango mbalimbali ya benki baada ya kupata taarifa ya utendaji wa benki, lakini na kuweza kuona mienendo ya benki inapokwenda na kupitisha mikakati mbalimbali inayofanya benki yetu kwenda mbele na kufanya vizuri. Pamoja na mambo mengine ambayo yatajadiliwa katika siku hiyo ya mkutano, yapo mengi ya ajenda zitakazojadiliwa. Moja ya ajenda zitakazojadiliwa katika mkutano huo wa wanahisa, kwanza ni kupitia taarifa au kumbukumbu za mkutano uliopita mwaka jana na kuzipitisha. Lakini vile vile ni kupokea taarifa ya fedha ya mwaka 2018 na kuipitisha, kuijadili na kuipitisha. Tatu, bodi itatoa mapendekezo ya gawio ambalo wanahisa wote watalijadili na kuliidhinisha kama gawio rasmi la mwaka 2018 kutokana na mafanikio ya benki iliyopata mwaka jana. Lakini ajenda ya nne, kutakuwepo na uchaguzi wa wakurugenzi wa bodi kulingana na maeneo mbalimbali. Moja ni wajumbe watatu wa bodi watakaowakilisha grupu la wanahisa wenye hisa chini ya 1% ambao ndio wengi wa Tanzania kwa wingi. Lakini pili ni mjumbe mmoja wa bodi ambaye anawakilisha grupu au kundi la wanahisa wenye hisa juu ya 1% mpaka 10%. Na tatu ni kumchagua mjumbe wa bodi ambaye anajitegemea. Na hii imekuwa ni utaratibu wa benki yetu kwamba ndani ya bodi kuna viongozi ambao wanateuliwa wakijitegemea ili kuleta tija ya utawala bora. Tano ni kuidhinisha uchaguzi wa wakaguzi wa mahesabu ya mwaka huu. Na waomba wanahisa wetu wajumuike nasi kwa wingi, wahudhurie mkutano huu kwa wingi nchini. Lakini utangulizi wa semina ya wanahisa ni muhimu kwa wanahisa wetu, kwa maana watajifunza mengi, na hapo hapo siku inayofuata wataweza kuhudhuria mkutano huu. Wengi mnafahamu benki yetu ya CRDB imekuwa na utaratibu wa kila mwaka wa kufanya mkutano wa wanahisa wa CRDB, na mwaka huu mkutano huu utafanyika hapa Arusha katika ukumbi wa AICC tarehe 18. Ni mkutano muhimu kwa maana kwamba wanahisa wanakutana kujadili, kupewa taarifa, lakini kuweza kujua benki yao inakwendaje. Huu mkutano kabla ya kufanyika utatanguliwa na semina ya wanahisa ambayo itafanyika siku ya tarehe 17, siku ya Ijumaa. Na kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa benki yetu na mikutano yetu hii, semina hii itafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa,